Ndio athari ya mafuriko katika kaunti ya Baringo. Daraja hili ambalo hutumika sana na watalii ili kufikia mandhari ya chemichemi ya Ziwa Bogoria likiharibiwa kabisa. Wakazi aidha pia walilalamikia kuathirika kwa biashara zao, wengi wakisema hasara ya mali na pesa haikadiriki.
Hata sisi vile tunataka kwenda kwa upande ya Marigat, tunategemea sasa tunabeba vitu kwa mgongo, hata tunabeba kuanzia kwa daraja, tunaingia ndani ya maji, alafu tuna cross na maji imefuruka.
Inaaminika kuwa idadi ya watu wasiojulikana pia wamekwama katika upande wa pili katika kijiji cha Loboi. Hofu aidha imetanda miongoni mwa wakazi wa Baringo baada ya mto Kerio kuvunja kingo zake hapo jana. Na huko Kilifi, baadhi ya viongozi wamejitokeza na kuirai serikali kuifidia familia ambazo zimeathirika na mafuriko. Hii ni baada ya maafisa wa kijeshi wa kitengo cha KDF kuungana na polisi hapo jana ili kusaidia katika shughuli za kuokoa zaidi ya familia 1000 ambazo zilikuwa zimeathirika na mafuriko. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi walisema kuwa serikali inapaswa kuwalipa fidia familia hizo iwapo ni kweli kuwa mafuriko hayo yalitokana na kufunguliwa kwa bwawa la Kiambare linalohusishwa na kampuni ya KenGen.
Ikibainika wazi kwamba mafuriko haya yalisababishwa na kufunguliwa kwa mabwawa ya KenGen, basi itabidi tuwafate KenGen na tuone kwamba waathiriwa wote wamepata fidia.
Watu wetu wamepoteza mifugo, wamepoteza makazi, wamepoteza mimea. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hawa waathiriwa wamesaidika, kuhakikisha kwamba wanarudishwa katika hali ya kawaida.
Haya yanajiri huku shirika la utabiri wa hali ya anga ikitabiri kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha haswa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, maeneo ya kati haswa Nyeri na Murang'a na sehemu za pwani kaskazini. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.